Sauti haifiki.
Huyu lakini alitakiwa akae kati tumchangie vizuri.
Yaani nyie mniwezi kwa sababu mimi nimejiandaa kwa ubishi na nimejipanga na nitashinda kwa ubishi.
Naitwa Hamisa Ramadhani H Baba. Ni mwanamichezo na pia ni msanii ambaye nimeweka rekodi ya dunia. Ndio msanii ambaye na vipaji vingi kuliko msanii yoyote dunia nzima.
Ni kweli, ni kweli.
Na safari yangu ya kuja Dar es Salaam, nilikuwa natoka Toto Africa kwa sababu ya kuja Simba. Kwa ambao mlikuwa hamjui. Nimecheza ligi misimu mitatu ndio nikaja kuingia kwenye mambo ya muziki sasa. Kwa hiyo unapoizungumzia Simba kwanza lazima uwe na heshima. Unapotaja neno Simba Sports Club lazima uwe na heshima.
Kweli. Ni kweli kabisa.
Sasa ndugu yetu Mboto kidogo anahisi kagombana na shemeji kule, kashapigwa mkono tayari, kwa sababu shemeji ni Simba.
Anatafutia kwa kufia tena.
Anatafuta sababu. Hebu nishike mkono tusalimiane. Umeisha baba.
Kwa mkipeana mkono shida.
Umeisha.
Mkipeana mkono shida.
Umeisha baba.
Yaani watu wa Simba na mtarudi kinyume nyume pale. Mwaulize wenzenu Mbeya kwanza huko.
Bana.
Mlifungwa, nasema kwanza. Mlifungwa dakika ya 11. Mkafungwa dakika ya 11 tena na alikuwa Mauya akaja Mayele. Mechi inachezwa tarehe 11 saa 11 jioni. Yaani hivi vitu ni 11 11 na ulihitaja 11.
Hilo sio tatizo.
Yaani you going to die my friend.
Hilo sio tatizo.
Umemsikia?
Umesikia? Unajua daktari ukimwona anaanza kukuita anakuambia kuna mkubwa hapa.
Historia.
Yaani hapo juu tafuta kilikuu. Shughuli imeisha. Kwa hiyo nyinyi mshaingia chuo cha kike. Na sisi kuwafunga nyinyi sio kwamba labda tunataka tuwafunge. Ndio maana nimekwambia 11, ina maana tunachokwenda kukifanya tarehe 11 ni kuwadhalilisha. Tushafunga mara nyingi, ila sasa hivi tunaenda tunachokifanya ni kuwadhalilisha. Ili tuheshimiane vizuri mjini.
Au amkawi kusema hajakaa jukwani.
Sisi ni utaratibu wetu, yani nyinyi tunawafunga na tunawabeba tunawapeleka Champions League. Hilo ni jukumu letu, tunajua. Yaani huo ni utaratibu ambao sisi tumejiwekea.
Tunawasaidia. Huwa tunawasaidia.
Kwa hiyo usihangaike kuhusu hilo.
Yaani mna maneno.
Huo ni utaratibu.
Mboto, Simba ina formula mpya, ina kocha mpya na ni klabu ambayo, yani ni taasisi kubwa ambayo haijawahi kuyumba. Hatuna njaa.
Hamna?
Hatuna njaa.
Maana bosi wao yule anamuita bosi ambaye hajawahi kutekwa. Yaani mtu ana hela alafu hajawahi kutekwa. Sasa una hela wewe una change.
Msiniponze nikaongea mengine hapa.
Ongea.
Nikapata lawama. Mimi hayo mengine siongei. Umenielewa eh?
Jumamosi
Ila asije akakaa na vidonge vyake vile, maana yake huwaga anakaaga na dokta wake pale juu.
hapana. Ayumbi wala tikisiki.
Chupli chupli.
Ushindi kwetu ni lazima. Simba jamani, kama wewe ni shabiki wa Simba, hakikisha kula vizuri, kula ushibe. Yaani kula ushibe. Ujiandae kushangilia tu dakika 20,
Na kingine labda tu cha kuongezea ni kwamba mashabiki jamani, tujitokeze kwa wingi uwanjani, tununue ticket.
dakika 30, dakika 40. Hiyo lazima.
Ticket zinapatikana sehemu nyingi, nimesikia TTCL.
Sio mashabiki wajitokeze uwanjani. Sema Simba tukajae uwanjani kwa sababu hao hawajawahi kujaa.
Hao waga wanakuja sisi kutuangalia. Yaani kwa mpira wetu sisi hao, yani hata usipoambia watu wa Yanga wanakuja. Huo ni utaratibu ambao wao wamejiwekea.
Mnaomba Mungu mvua inyeshe kwa sababu mshazoea kucheza baharini.
Na huo ni utaratibu wetu. Na juzi alikuwa anacheza mazoezi gizani. Tunataka kwa sababu umeme wenyewe hatuna uhakika nao. Kwa hiyo hata kama itatokea hilo tatizo, tunataka tuliclear mapema.